Alafu wameleta yani inspector polisi huyu jamaa.
Yeah, inspector. Yes, ndiye alikuwa anasema hiyo kosa la kumwingilia kuku kwa ajili ya kujiridhisha kimwili.
Mimi nilikuwa nafikiri imeandikwa. Oh shit.
Umecheki kakuku amelala jo, ako like iko ne.
Eh,
Yeah.
wow.
Tell them I was a good one. Alafu kitu kwa fani, hizi raya zina shutwa kama yai ya kuku.
Eh.
Hapo ndo nilinotice it was like haikuwa jogoo. Ati kile kuku je ni dedi. Ila ilikuwa Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 302, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yep.
Yeah, na wacha tukuremind, ingia linebet.com, tumia promo code Iko Nini, ubaki umepata 100% bonus on your first deposit.
Mm.
Na pia usisahau, when the fun stops, stop, si ndio?
Yep.
Siku ile mse amebet on Arsenal ika lose, ukabet on Man City ika lose, ukabet on Liverpool ika lose, bado unaendelea jo, buda tulia jo, when the fun stops, stop, si ndio?
Liverpool ika lose. Yeah. Yeah. Yep.
But in the meantime, ingia linebet.com, promo code ni Iko Nini, ubaki umepata 100% bonus.
Mm.
Na usisahau pia winnings zako zinakuja bila ushuru, zinakaa zikiwa tax free, and there's nothing more beautiful than that.
Mm.
That means when you win, you win big, si ndio?
Yep.
And when you lose, you still lose small.
Yep.
Yeah, and when time bet haijaenda your way, ikirudishwa kwa account yako inarudikiwa 100%. Unajuaga hii ya Kenya waga hii ingine inakuwaga like ukibet kitu alafu iende ile design, unajua kuna ile design au kurudishia do, unarudishaga jo kama amekata tax jo.
Mm. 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 Oh.
Yeah, 'cause inafaa kurudi the whole thing.
Yeah, vile uliweka.
Anarudi kama imenini hicho.
Mm.
So ingia linebet.com, promo code ni Iko Nini.
Iko Nini.
Alafu wacha tubonge juu ya vitu kadhaa.
Mm.
So kuna mse anaitwa Kevin Kang'ethe. Huyu ni ule mse alidedishaga girlfriend wake masai za Boston, eh?
Mm.
Akabaki amehepa hapa Kenya. So unakumbuka vile alihepa police station? Kwa hiyo story yake akiwa hapa Kenya, vile alienda sijui ameingia tu kwa matri alafu akaishia.
Hapo yeah.
Ila yeye ikaenda kujificha huko masai za, kwa anajificha masai za Ngong.
Mm.
Of course wase wakasnitch. Oh, unaweza ficha mse iko wanted for murder, mse iko wanted na Interpol, unaweza mficha?
Ah, zi.
Si ndio?
Mm.
Alafu historia ya wase kudedisha girlfriend tu maybe anataka kukuacha ama wewe unaonaje? Like nini inaweza fanya uamue afadhali jela juu ya dem?
Kwani Mm. Hakuna. Hakuna.
Yeah.
Hapana, hapana. Hata pesa.
Au je fall in love hivyo?
Azi. Ile jela.
Yeah, usume fall in love, I'm so in love.
Hiyo ni kulia. Ukishamaliza kulia.
Yeah.
Usikia vile wasee husema unatamani demu alafu ukienda una jack off unarudi unajiuliza hiyo shida yote ilikuwa ni nini?
Yeah.
Same thing.
Yeah.
Ukishamaliza kulia hiyo story hupotea tu hivyo. Yeah.
Yeah, inaitwa ni PNC, post nut clarity.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Nishaitry kuadvise raya juu yake hape, juu hiyo story hapa, but unapata wase wamekuwa wamesikiza kina Amerik sana, wakawadanganya vile this is the worst thing you can do to yourself, mpaka wajui hii kitu inaweza kuokoa a lot of stress.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Unaweza fikiri umenoki dem, uende tu kwa kona hapo umalize uko like ai what, yeah, hakai the same, yeah.
Yeah. Hata ukiangalia picha yake hakai tena the same. Unaona tu.
Alafu nasema afadhali tuangalie mambo ya ushuru. Una move on to politics. Unaona like there are bigger issues.
Yeah.
So far alikuwa anatry kuget kupata bail ati ya stay outside.
Mm.
Koti ikasema he's a flight risk, si ndio?
Of course. Ushajaribu kuepa once.
Yeah.
Bail hata hiyo do inatoshanaje. Kwanza nani atakupatia hiyo do ya bail?
Alafu unajua si once kuhusu Falasi alihepaga States, akakuja Kenya, Kenya akahepa, akaenda huko sijui Mangong.
Mm. Aliepa States akakam Kenya, akahepa Kenya. Yeah. Na hii ya Kenya vile alihepa alisaidiwa na watu, si ndio?
Yeah. Aina kama karao alimsaidia.
'Cause hakuna vile unaweza
Yeah, kutoka tu police station hivyo ni hard sana. Alafu akaenda kujificha huko Ngong. Alafu I think alikuwa na go online. Like hizi raya zijuagi, like the first thing buda ni una go offline.
simu. Yaani watu ni kama watching movie for entertainment alafu inaishia hapo. Kuna vitu mingi kwa movies huwaga ni zinakuonyesha how
Yeah. Zinakuonyesha how to get away with it. Yeah, jo, like go dark.
first simu tafuta mulika mwizi ingine hata ijuani zinaitwa burner phones.
Yeah. Yeah, hizo. Yeah, alafu just don't contact people. Like ukiamua kudedishana hivi, go dark dude. Like enda kuna kwa hizi mamovie za unacheki geraya fulani lingia kwa forest kuna ndevu, enda huko jo anze ujue mpaka communicate na lions because you no longer belong in the society, si ndio?
Yeah.
Like
We ni Outsider sasa kabisa.
Alafu sasa nini, the debate is which jail do you think is worse for this dude? Hapa Kenya place utashonde kwa ndoo na unuse mavi yako the whole nama nunuse mavi ya wase the whole day.
Ama damn.
Utakuwa dishi itakuwa ni dishi fulani ile it's never balanced diet.
Yeah.
Kuna raya inatry kukudinya rasa but not as bad as States. Ama States pale dishi itakuwa poa but kuna raya inatry kukudinya rasa very actively. So unaona ni gani if you had to choose?
If I had to choose, itabidi hii ya Kenya.
Yeah. Sindio?
Eh, itabidi. 'Cause hii unaweza fight msee anatry kunini.
Yeah.
Kule ni kaa initiation.
Yeah.
Gang mzima lazima imake sure kitu imepenetrate.
Yeah.
Yeah, so
I feel like kabla uende jela ya States ama commit crime States, na hii tuna ina go out to raya yote hata inatusikiza ikiwa States jo, anza kupiga tizi jo, like anza tu yani jujitsu, umebaf, uko like ready, alafu try kuambia mtu akudunge na nini, na toothbrush, sharpened toothbrush.
Huku yeah. Onekana inaweza ingia.
Yeah, ukiona inaingia unaonyesha you're not ready for that crime ish. Yeah, 'cause watu hucheza jo.
Achaneni tu na crime mazee.
Yeah, watu wachane na crime. 'Cause hata imenikumbusha kuna nini show fulani tulishoot na Zaq hapa, alafu hatukuwa na audio, na one of the stories tulibonga ni jule madha anaitwa Truong My Lan, unamkumbuka?
Yeah.
The Cambodian woman ule iko set to be hanged, eh?
Yeah.
Atakuwa set to be hanged na saa hiyo ulikuwa a dollar billionaire. How painful is that?
Damn.
Although ulikuwa umeiba, ni do ya kuiba, but still.
Ni do ya kuiba lakini unajua ilikuwa kwa akaunti yako. Ni uchungu ingine jo haiko.
Yeah. Alafu hizo Asian countries wajua wacheki.
Hawachekangi na watu. Hizo ndio kitu bro alikuwa anaenda like three of them like last month. Ukisikia vile nilikuwa nampigia lecture, I think wao wamechoka na mimi. Mimi napigia lecture ingine.
Yeah.
Naambiwa ile ukarimu mnakuanga nayo TZ, mwachane nayo.
Yeah.
Uone hata ka grandmother although nitumia jina kabibi huko ukiambia mtu kabibi hata ni kabibi kazee kakwambia eti mtoto wangu hebu nishikie hii bag, mwambie ambia yule askari akushikie.
Yeah. Yeah.
Usisaidie mtu na kitu chochote.
Hivyo ndio mtu jipata jela.
Wao 'Cause huko utapatwa na kitu ndogo mazee before you explain haikuwa yako, sijui ilikuwa ni ya nani, uko na hii rangi, lugha mwelewani.
Alafu kuna hii rangi. Yeah.
Nikamshow we, yani kuwa tu arrogant. Wacha waseme wewe ni mtu mbaya, but at the end of the day utarudi home.
Yeah. Yeah, hizo ni ile mtoto wangu. Yeah, Mungu aliamua ustruggle hivi. Who am I? Huko ni nigi jo.
Ni noma.
Yeah. Alafu of course tuko na pia like one of the things tulisema hiyo siku ni vile ukicommit corruption in China and hizo Asian countries lazima ukuwe ready to hang. So ile design ya Fat Joe, bring it on if you think you can hang.
You can yeah, kuhang.
Yeah, jo, uko ready ku hang then basi.
'Cause hiyo huwaga ni kitu ya kawaida huko. Kwanza China.
Corruption.
Ai, ye.
Yeah, guaranteed lazima.
I guaranteed. Kuna story paka ya TZ nimeshaipiga mara kadhaa, sijui kaga inakuwaga ni ya ukweli ama ni uongo, ile ya stadium.
Yeah.
Eti huyo msee wa China alitumwa atengeneze hiyo stadium.
Yeah.
Hakuitengeneza to the standard they wanted.
Akarudi home.
Wa TZ husema huyo msee alinyongwa huyo.
But inafaa kuwa hivyo. Kusitrai kuimagine Kenya tungeweza kufikia hiyo level, like corruption specifically tunakuhang.
Yeah.
Hizi vitu zingine zote fanya kile unataka kufanya.
Fanya vile unataka.
But sasa unajua raya za Kenya zinakuwaga ma anti-rada design. Saizi kukiwa na inaitwa referendum, alafu tuulizwa who should be hanged, corruption ama wase gay, raya za Kenya zita yeah.
Sema gay.
Like hiyo inakuonyesha like misplaced priorities. Corruption affects all of us, all of us, but ina affect like a few people.
Yeah.
But since ume bring up TZ, jo, acha ni kuenjoy kidogo. Jo, ulicheki jo aka kabuda jo, kuna kabuda fulani masai za TZ kalishikwa kwa kosa la kumwingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Unasikia hiyo?
Kiswahili.
Unasikia hiyo?
Ah.
Kosa la kumwingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili jo. Hii raya enapo chini ucheze hiyo video bila audio. Uicheki jo. Kuku jo, evidence iko jo. Kamededi jo, kamelala jo. Alafu sasa kitu ilinibamba, at least ilikuwa a female chicken, unajua. Otherwise kungekuwa na sodomy.
Kwanza hiyo charge inge change. Oh shit.
Alafu chekabuda, umefikia wachekea kabuda kako pahali kanakanika kamechizi, so anasema ati tutaenda kumpima afya yake ya akili.
Hold on.
Tutaenda kumpima afya yake ya akili. Alafu kitu funny ni mtoi ndiye alidiscover hii raya ikidinya kuku. So mtoi, ingekuwa States wangeongeza pia sexual, ingekuwa sexual offender 'cause exposure to a minor.
To a minor. Na inakuwaga noma.
Yeah.
Okay, hapa hivi si hebu nichekie.
Yeah. Kosa la kumuingilia. Hiyo story ilinichekesha sana jo.
Wow.
Oh, inaka video yenyewe haikuload kwako. But nataka tu cheki yako kakuku jo. Kakuku jo kamededi jo. Kako hapo kame nini? Hiyo video inacheza hapo kweli?
Si ndio hii hapa kamzee, alafu wameleta yani inspector polisi huyu jamaa.
Yeah, inspector. Yes, ndiye alikuwa anasema hiyo kosa la kumwingilia kuku kwa ajili ya kujiridhisha kimwili.
Mimi nilikuwa nafikiri imeandikwa. Oh shit.
Umecheki kakuku kamelala jo, kako like iko ni.
Eh, bro.
Yeah.
Wow.
Tell them I was a good one. Alafu kitu kwa funny, hizi raya zina shutwa kama yai ya kuku.
Eh.
Hapo ndo nilinotice it was like haikuwa jogoo. Ati kile kuku je ilidedi. Hii raya ilipatia kuku.
So, mpaka ikadedi.
Yeah, jo.
Wow.
Alafu weza try kuimagine mtoi alisikia tu kuku ikipiga nduru, si ndio?
Yeah.
Yeah. Alafu nika ikaendelea jo.
Alafu kamzee kenyewe kame ai.
Jo, kame nini? But kuna vitu siwezi kuonea huruma, wacha ishie.
Yeah.
Lakini sasa swala nyeti ni, je, hii kuku inafaa kuliwa ama kutupwa?
Ai, tupwe bana.
Yeah.
Hiyo itupwe unless familia ya huyu msee anaweza sema wake tupatie. Ai zi.
'Cause inaweza kuwa ile like, oh shit. Unajua vile si ubongaga shit. Oh, this tastes like dick. Yeah. Ama aka kamsee kame nini? Yeah. Kameshikwa ndo kako, eat a dick. Yeah, kabudajo.
Oh shit.
Yeah. Alafu sa kitu ilikuwa funny, mawitness wa TZ ni wafani.
And
Mchiki mamadha wana interview wako like, mtoto kamwona akibaka kuku. Yes.
Sisi kuna
Yeah, Kiswahili sanifu inafanya.
Ah, hiyo so stori zote za nani sahizi zinaenda kudai hivyo tu, zimekuwa overshadowed za TID.
Za?
Sijui kama kuona.
Yeah. But I think nini hii country pia iko obsessed na celebrity culture, so hii story haija nini sana. 'Cause hii story I think ni ya, was it early this week ama ni late last week?
Oh.
Imekuwa ni story ya nini hicho. So alafu ili ira ili rape kuku ya sistake.
Kuku.
How messed up is that? Alafu mtoi akaiona, so mtoi ndiye alikuwa I'll testify your honor. So anaenda kucheki kichwa, wacheki kaa iko sawa. Na story kaa hizo, but hiyo story nilifind ikiwa funny sana.
Damn, damn, damn.
So raya zako za TZ jo. We, but kunini kuku jo, we hapo nimeshindwa.
Yeah.
Alafu tukitoka hapo, sijui kama ulicheki story, tukiruka kwa msee wako Diddy kidogo. Cheki story ati wanasema jo ni Carl Winslow jo alipokea kwa Diddy.
Carl alipokea kutoka kwa nini? Yeah.
Alafu ati Diddy akaambia msee mwingine ati people will do anything for money. Yeah. Yeah, family matters jo.
Wow.
So is this a family matter ama is this now? Wewe vile unajua Carl Winslow, 'cause Carl Winslow I think for sisi,
Yeah. 227, right?
yeah, the Family Matters.
Family Matters, yeah.
Unakumbuka kwani for sisi alikuwa ni kama buda yetu na si buda yetu.
Si buda yetu, Kikarao fulani.
Yeah, jo. Ni karao. Kusata najua hata unaweza ingia pale upate Diddy, si umwambia, I know we said fuck the police, but this is not what we meant.
Yeah, but yeah.
Yeah. Family Matters, kuna mtu alikuwa kuzimiko nimenokiwa dem. Unakumbuka daughter wao jo.
Ule alikuwa na amenoki, hajanoki Steve akiwa Steve, akienda akirudi akuwe sijui alikuwa anajiitwa Stefan, sijui alikuwa na jina gani.
Yeah, amenoki there. Yeah, nakumbukaga.
Huyo dem kila mtu alikuwa amemnoki.
Si ndio? Kalikuwa kasupu.
Supu, alafu kana sauti ingine. I think sauti ndio ilikuwa pia imetumalizanga.
Yeah. Alafu sijui kama wewe ukiwa mtu huyu uko na feel hivyo. Mimi niko na feel, niko nafikiriaga kitambo madem wote wa States ni wasupu. Kwa sababu vile TV ilikuwa inatuonyesha, because apart from yeye kulikuwa na Tatiana Ali.
Tatiana Ali, kulikuwa kuna kale kengine ka In the House.
Yeah. Yeah.
Nasikia kali chizi chizi juzi juzi by the In the House.
Oh, sikuwa najua. Yeah.
Then kulikuwa kuna mwingine, kuna kengine kanakuwaga ni kaka Puerto Rican.
Yeah.
Full, not Full House, is it Full House? No, Full House was white.
Yeah, Full House ilikuwa white.
Kulikuwa kuna comedy ingine Ile ya kale kamse kalidedi.
Yeah.
Nakumbuka kamse kalishutiwa, kalikuwa kana acting na Fred Rostar kwa ile show ya Brandy Moesha.
Yeah.
Kuna show fulani ilikuwaga sana.
Kuna msee alitandikwa risasi jo.
Kuna msee fulani mazee alidedishwa.
Acha niangalie jo, niandike tu Moesha shot.
Anaitwa nani huyo msee? Nimesahau. Ako na jina ya ki Puerto Rican hivi.
Oh. Yeah, 'cause
Wacha tucheki Moesha cast.
hiyo sikuwa najua. Marcus Park from Moesha arrested for DUI and pot possession. Kamse kalikuwa katoi jo. Saizi nilibuda fulani. Ogole mtoi. Enye jo.
Kale kama na masikio.
Nini waga time waga kitu moja unfair sana.
Yeah.
Like una expect. Alafu waga niko una travel back in time video, nikaina kutravelisha back in time. Nachiki mse kama huyu vile amenini. Oh, but hawa sejo kusata naona itabidi tu nini. I think ukitafuta hiyo story yo mse, sijui kama ulicheki story ingine pia ile happen States, ile kuna mse fulani crippled, eh?
Yeah.
Ati apparently ali break into store ya mse. Ucheki hiyo story?
Mm-mm.
Afu akaanza kuargue.
Yeah.
So mse yuko kwa wheelchair, wana argue, yeye ndiye alikuwa ame break into the store. So he decides like he's going to roll away, si ndio? Alafu Israel ilikuwa na gun, ilimtandika risasi. Mse yuko kwa wheelchair, how far is he going to go? Hata ukiita 911 ko unatembea tu nyuma yake, watakufikia kabla umsali mdedisha jo.
Nyuma yake, eh. Yeah. Na ako charged.
Yeah, and I think atakuwa charged na murder.
Anakuwa kuna wacha kuwa charged. Kuna kamzae pia kengine kalishut mother wa Uber.
Yeah, Madam Black.
Yeah.
Alafu madam mwenyewe ulichiki vile ni like ni mzee, hata movement yake like huyo buda alikuwa older than yeye, but the woman was old design, alipose no threat.
Yeah. At all. Ile gun,
Yuko amekuja na gari, inamaanisha ni saa cha aende upatiane number plate ya gari.
Exactly, yeah, exactly.
Like there was so many ways to de-escalate the situation, but umse we get.
Unachekia kwa kamse au kamse.
Yeah.
Unakumbuka show alikuanga?
Marlene Santana alikuwa anaitwa hivyo.
Unakumbuka show alikuanga na kadem kingine kasupu.
Oh.
Yuko anajitaje hiyo show.
Okay.
Anyway,
Ya hizo siku tuko tunabelieve mademu wote jo ni wasupu.
wote ni wasupu.
Then unakaa mna find out jo kuna kitu inaitangwa like fried chicken in States jo. Imeharibu watu huko like fast food inakuwaga ni kitu moja serious.
Yeah.
Na huyu msee jo alidedishwa kitambo jo, ni 2002, eh?
Yeah.
Alafu ati assassinated. No, he was killed man. Watu wachange ujinga. Nakumbuka ile joke ya Chris Rock.
Yeah, Chris Rock. Tupac was assassin. Assassins. No, that nigga was shot.
Yeah, so hizi story za Diddy bado ziko, and I don't think hii story ina go anywhere.
Yeah. Anyway, hiyo itakuwa Alafu nicheki nani vile nani alitoka, anaitwa nani? G-Dep, tuliongea juu ya G-Dep.
Yeah, ametoka.
Dep anasema kuna over 300 songs.
Yeah. Just need a studio.
Amekuwa just I need Diddy to help me.
Yeah.
Like najua jela mazee ni jela, lakini kuna news.
Yeah.
Kuna kufaa kuwa na news, unafaa kuwa umeona kitu ina happen ya huyu msee saa hizi.
Si mpaka aliulizwa hiyo story akasema ye nini anafikiria this dude atakuwa proven nini, because I think yuko desperate. Hapo ndio sasa Diddy atamwambia, you know the deal, like you're just from jail, eh?
Yeah, you're used to it. Yeah, you're used to it.
Yeah, Diddy.
Take that, take that, take that.
And he can't stop, won't stop, eh?
Oh shit.
But so hii story ya Diddy jo na inakanika haiendi place yote, but saizi naanza kufeel ni kama everyone is just coming up with a story, because hii story ya
No. Yeah. Yeah. Ya nani aka kadem kana kama up na oh, amekuwa akisema hizi vitu kutoka kitambo. I agree.
Ani, Jaguar Wright.
Jaguar Wright, but kuna vitu zingine mazee unaona tu there's a bit of hate in her.
Yeah. Ay, nini tena amesema mpya?
Sahii anasema vile nani ati Jay-Z. I think umeona video jana akiongea vile Jay-Z, akiconnect stories za Jay-Z na Aaliyah na all the females that Jay-Z supposedly went out with and died just before they got married to Beyonce.
Yeah. Because Jay-Z. Yeah. Oh.
So anatry to make some connection between like, yeah, the hizo deaths.
Okay, the deaths and no, I don't think that they.
I was like, man, you need to chill out.
Yeah. Hiyo akisema Jay most probably ati alidinya nani anaitwa?
Aaliyah Kiomyang,
Yeah, hiyo na pia stories za Foxy Brown, hizo naweza believe.
Foxy Brown, yeah.
Hizo naweza believe. Na mi kile naweza sema ni saizi Foxy now would have a choice, a quick payday ama ku whatever.
Yeah.
Because sometimes you have to, it's a bad decision, but at that moment kuzonga walikuwa na work pamoja and At that time hakuwa anajua she's being taken advantage of, yes.
Yeah.
So now she has to take a nini, like a slice of this, kuzira iko worth over 2.5, I think, saizi. A slice of that ama mwende kotini na nini, na niko sure je anaweza lipa haraka sana.
Yeah.
'Cause sijui story ya nini, hiyo story ya Foxy na vile itaenda. Yeah, so kumekuwa So alafu tukitoka hapo, acha tubonge juu ya story za flying, but tuanze na States kwanza.
Anyway, yeah.
So kuna a Boeing engineer turned whistleblower ule bado saizi anasema, huu ni after ule mwingine asha dedi.
Asha did, yeah.
So anasema that the plane maker needs to ground all its 787 Dreamliners, all.
All.
Wacheki. So hiyo ni for an interview that ili air this Tuesday in the US on NBC. Huo mse alikuwa anasema hivyo, mse mwenyewe anaitwa Sam Salehpour.
Huyo msee anafaa kuwa protected.
Yeah. So anasema hivyo, like 787 zote zinafaa kuwa grounded. Alafu sijui kama ndio uliniambia hii story, wewe ndio uliniambia ile story ati Boeing walifanya calculations wakanotice kulipa watu.
Kuna msee alikuwa anasema, I think huyo whistleblower wa kwanza huyo alidedi. Alikuwa anasema yeye vile amekuwa kiassess nikawa wase walifanya analysis wakaona it's probably easier, it's cheaper to do the payouts in case of an accident because yeah, instead of ground, because hizo accident ndio zote ziko faulty but not zote zitaanguka at once.
Yeah. Accident instead of kuground. Yeah.
So hiyo moja ikianguka wafanye hiyo payout itakuwa cheaper than kuground hizo vitu zote na kuanza kufanya hizo repairs za vitu zote zinafaa kuwa repaired.
Oh, okay.
Yeah.
Wow.
So when he was supposed to go back for the second interview, msee alikuwa
Akataste cotton, kauma pamba.
yeah.
Oh, okay. Alafu 'cause hii reason ya Boeing, of course nilikuwa na bring up 'cause nilikuwa nataka tubonge juu ya hii kitu pia imehappen hapa Kenya on Thursday. So hii story ya Thursday ya Kenya ni interesting kwa sababu nimekuwa nikifuatilia, 'cause kulikuwa na hii article ilifanywa na The Standard, ilikuwa "The Puzzle of Five Helicopter Crashes in 12 Months". Aje hivyo?
Five.
Hizi za military tano zimeanguka in 12 months. Alafu so kuna zile wametaja kadhaa, kuna, acha nicheki, kuna moja ili happen July, alafu July zili happen mbili, sindio? So July 2023 kuna nini, whatever ili crash in Lamu County, na hii time ikicrash the same day kuna moja ilikuwa ina crash in Chemolingot, West Pokot. Alafu hiyo si ni July? So ni hizo mbili. November 9th kuna moja ili crash maside za Ole Tepesi in Kajiado. Alafu November 20th ingine ika crash in Buna, Garissa. Alafu ya Buna Garissa ili crash ikifanya patrols za Operation Amani Boni, sindio? Alafu sasa of course kuna hii moja imecrash on Thursday, ilikuwa na the Chief of Defense Forces. So unaichukuaje? 'Cause mi nikiangalia military planes, hizi ni vitu zinafaa kuoperate in a war zone.
Yeah.
Ushacheki gani zinaendaga?
Zina
Yeah. Tu kama hata hii ili crash ya Chief of Defense Forces, eh? Ati ilikuwa delivered from the US. Ka kuna raya zinajua kutengeneza military planes, like US wanaweza fuck up na anything except military, 'cause military kwao waga ni kama.
Yeah. Military, yeah. The number one.
So unachekiaje hii five?
So na mi shida yangu ni the how often do you think, acha tuache tu hata to include zote, hata si military peke yake, how often do you think these guys buy new planes, or because ka hizi ndege ziko ni za kitambo, sasa hizi wase wanatumia teknoloji mpya, si ndio?
Yeah. Yes.
So meaning parts, kupata parts na vitu kaa hizo za vitu za kitambo si rahisi. Most of hivi vitu zinafly hapa sahizi niko sure, okay, siwezi kusema niko sure, but kuna high, yeah, likelihood ya mingi kukuwa zimebaiwa na hata Moi ni high sana.
Yeah, ni mzee mzee. Yeah.
Sidhani
So kuna hii, tukienda kwa hii accident ya July, moja ilikuwa a refurbished Bell UH-1M delivered in 2017.
So,
Nacheki. Alafu but hii ya nani ya majuzi ilikuwa delivered in 2016, but sasa sijui ka ilikuwa refurbished, but hiyo tulikuwa tumeitoa from the US.
26.
And of course US naweza iangalia hivi, kani ya US most probably maybe ni zile zitumika huko ma Afghanistan.
Yeah.
Time ya Afghanistan, how many times did you ulisikia plane imeanguka tu peke yake, si ati imekuwa shot down, sindio?
Ni ngumu sana. Yeah.
So there's something we are doing wrong. Is it the training ya wase wanafly hizi planes?
Yeah.
Is it maintenance?
'Cause Kenya ni ile ile. Utapata kuna tunafaa kununua hii bolt ni 5 shillings, lakini I know someone anasaipatiana 2 shillings, but we still charge the government 5 shillings. So wananunua hii ya 2 bob, wanachaia 5 bob, then wasona dedi.
Inaweza kuwa ni hiyo. Na hiyo kitu sami nasema, yani maze ndege zetu ni za kitambo jo. Mingi ni za kitambo cause hakuna saizi kungekuwa kuna tuko na kile ki graveyard, ki graveyard cha mandege. Kungekuwa kukuwa na moja hapa sasa hivi. Ya zile zote zilikuwa era ya Moi, Kibaki. I think tunafaa kuwa na mpya sasa hizi. Although si Boeing, I'm sorry. But
Yeah, si Boeing, yeah. Although Boeing si pia na make hizo za military. But hii ya Kenya ni nini? Alafu sasa kitu funny ni ati hizi accidents zote zili happen after kulikuwa na hii article ati this unsettling trend comes after the government's decision to transfer the management of civilian owned aircraft to the military in December 2020, leading to the establishment of the National Air Support Department at Wilson Airport in Nairobi. But this ilikuwa launched in December 2020. After ikuwe launched, I think there's only been one accident. Like during your Uhuru's time kulikuwa na one accident. During Ruto's time kumekuwa na like five accidents in a very short time. So lazima akina Ruto ajiulize, like, who's not doing their job, who did their job vile after hii department ingine ianze. It's like everyone, because you know the reason hii department ilianzishwa ilikuwa for safety. Like Uhuru akilaunch alikuwa naambia say inaenda kufanya vitu zikuwe safe, but there've been five crashes in less than a year.
Nilikuwa ni yeah.
That's like one crash every 2 months. That's too high.
Yeah. Na air ndio inafaa kukuwaga the safest.
The safest, yes.
Yeah.
Alafu mi nasema military inafaa kuwa, unajua hizi ni zile ndege uagata zina
Yeah. Zina fly upside down.
like zitakuwaje zina crash hivi?
Yeah.
Kuzina nikumbusha story fulani ile bro ashainipatia, kuzule bro alikuwa na work basi za Iraq. Alikuwa niambia like 'cause walikuwa na wako hizo base zao zilikuwa guarded na the military, the American military. Alisemaga alionaga once asu akichapa patrol, ikamwambia tu, "Kenya is not a sovereign state. Kenya is free because we are allowed to be free." Kwaniambia hizo dudes zilikuwa like ndege iko like the American military, the Marines, iko huko kwa hewa, ninja imehang tu, nika aija nini, imehang tu hivi like iko nene, start some shit.
Ngoja, niko na yeah.
Alafu sisi ndege inaanguka tu ikiwa,
Kila mtu akiwa na do job yake vile anafaa.
alafu sahau ilikuwa huko alikuwa Iraq hizo ma 2010 sijui to 20 maybe 16 ama 2018.
Yeah.
Yes, so ni hizi planes zina crash saa hizi. So inamaanisha I think like someone is sleeping on the job and it's going to be very costly, because now if I was working in the government, naweza sema president afai kunini on a military plane, because Kenya inaweza leta chaos, unajua hivyo?
Yeah. Kufly on a yeah.
Like si assume tu wase, 'cause wase wataongea vitu. Like I think like right now hizi military planes.
Awachane tu nazo.
Alafu sasa shida pia
Till they figure out what is going on for his safety, I think.
Yeah, alafu saizi unajua pia wamekuwa wakisema ati nini, pia walikuwa wanasema ati we do not have a separate budget to fly VIPs and all of this comes from our operational budget. So wanasema ama VIP pia waga wanapenda sana kufly hapa Kenya au manini.
Yeah. I'm a politician.
Yeah, hata kuna video ilikuwa shared na wase. Unajua wase saizi, I know people are angry, but don't share videos and talk ish, eh? Kuna video jo ilishariwa jo iko na kina Salasya ndani jo. Raya zinauliza kwa nini si ilienda chini. Unajua tuache hizo jo. But sasa inakuonyesha nini, wachane na military planes.
Yeah.
Just military planes need to be military, whatever need to be whatever, but now something needs to happen.
Yeah.
And so far hakuna report imetokea kuonyesha why the planes are going down. And this is the time ya kuita wale inakuwa ni NTSB, wale wa states wakuje wa, yeah, that's one solution.
Yeah.
Another solution tu ni ku first lady ende aombe na mwagie ndege maji.
Ile mafuta.
Yeah.
Kuna mafuta ingine expire hapa hivi nje. No, no.
Ulicheki alisema ti UG hatumii fertilizer? Uliona hiyo statement?
Mm-mm.
Yeah, alisema ti UG, they pray enough, they don't have to use fertilizer. Yeah, alisema hivyo jo. Kuna vitu hiyo usema mpaka unashindwa like, hey, mother jo, yuko serious jo?
Ako serious? Could it happen that the land over there has not been unajua okay.
Alisema hivyo jo.
This is annoying. It's becoming annoying.
Yeah.
Kwa sababu mi nilikuwaga Kwa shamba, mi nimefanya kazi kwa shamba tangu nikiwa mtoi, na tunakumbuka vile tulikuwa tunafanya grao ndio usitumie fertilizer.
Yeah.
Hizi stori za fertilizer zimekam juzi juzi sana.
Yeah.
On sports. Bet on sports with Line Bets.
So watu wa UG wako na similar nini kaza TZ. Hata crop zile wao upanda ni mandizi, ni kahawa. So unapata msee amefuga ng'ombe, so wanachukua hiyo manure, kuna vile wanaistore for some time, hiyo ndio inabreakiwa down, inapelekwa kwa shamba inakuwa, so hauhitaji fertilizer. It has nothing to do with prayers. Ni vile tu wana treat soil yao.
Yeah.
Na ukipanda plant fulani hapa hii mwaka, after a couple of years haufai kupanda the same plant, unafaa kuweka kitu ingine ndio hiyo ground i regain back its whatever.
Yeah.
So those are some of the things that do traditional, zile si lazima utumie fertilizer. Hapa hivi kama mfanyi hivyo, mnatumia fertilizer na pia mmeallow akina Monsanto wakuja na hizo nini zao.
Yeah.
Without fertilizer haziwezi survive.
Yeah.
So it has nothing to do with, I'm sorry
Yeah, alisema hivyo and it's so sad that alisema hivyo.
guy, it's sad,
Amekuwa kibonga sana, so mi nimeona like sitakuwa surprised akirelease statement akisema tuna need kuombea military planes. I won't be surprised. Like it's not outside her whatever.
whatever, let's go. So ziwe kwa ground zote zigroundiwe, tuende tukaziombee, tumwagie maji.
Yeah, tuziombee, tuzimwagie maji. And that's going to help nothing. So tuna need kufikiria sana juu ya like how do we stop this ninis, especially like now kama even if the military hawezi enda like in bandit areas without worrying, kwa sababu ukienda in a bandit area una worry ama bandits kushoot at the plane, na mtakuwa mkiworry nyi wenyewe mnaenda kucrash.
Kukushoot, eh. Naenda kucrash.
Yeah, like what are we doing here? So
Hey.
alafu of course history ya nini ya hiyo military kuanguka hiyo plane ilikuwa pia overshadowed kiasi, ama pia ilikuwa ina happen at the same time as Nairobi kuflood. Ulicheki hizo flood za Thursday jo?
Yeah, mazee.
Yeah, so mi control, yeah.
Iko Westlands, si ndio?
Hata hapa Museum Hill kuna video fulani nanele nitumia jo Ian, 'cause Ian unajua naendaga hiyo area. Hii ilikuwa imejaa maji kabisa. But sasa mwaga na controversial opinions, sijui kuwa una feel the same. Mu feel like there are things we can blame Sakaja for. It's, kama hiyo kuopen a club at Uhuru Park, but siwezi blame for floods.
Uhuru Park.
I feel like nature is nature. But wanachukuaje, can drainage actually help us?
Not really. See at the vile inaweza saidia kama ni drainage, ni kama tutatengeneza hiyo dam ile ya China, ile ya kuchukua maji yote ile ina nini.
Yeah. Yeah.
But at the moment hatuna places tunaweza direct hiyo maji, so hata ukikuwa na drainage hakuna vile ina directiwa to like one particular point.
Yeah. Yeah.
So depending on how heavy the rain is, kuna zile hatuwezi blame drainage.
Yeah.
Nikaa hata hiyo imehappen Dubai, wanasema Dubai sijui drainage is poor nini, huwezi blame for this particular one because hii particular imeanguka, wanasema 200 and something millimeters, something that happened 75 years ago.
Yeah. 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 Yeah.
So it's just a repetition of what happened before. Hizi vitu zote ni a repetition of what happened a couple of years before, because ni cycle.
Yeah.
But kuna zile unaweza sema kuna ile imenyesha tu kidogo mazee drainage, unasema kuna hiyo tuna but kuna hiyo unaweza kuona yenyewe
Yeah, hiyo tunaweza sema. Ile ni nature. 'Cause hizi nachekigi. Umecheki Dubai, lakini waseni wa dosi. Ulicheki tule mandai zina move na boats. Umeona hizo?
yeah, so.
Like ule waseni wa dosi. But sasa nilicheki msee mmoja, ulijua range jo. Range ilikuwa imeingiwa na maji.
Maji mpaka yeah.
Ulicheki? Usikio mimi naweza lia tu.
Kuna hiyo, alafu kuna British fulani kalikuwa kana brag vile nini yake, I think yeye alikuwa ni ako na Ford, vile yake haikuwa affected. So chiki ameingia kwa parking, ametoa cover, anaenda areas zile kuna floods, magari zingine ziko stuck, yeye iko
Yeah. Oh, na ali survive.
alisurvive, but hakukuwa zile places zilikuwa zimeflood.
Oh, okay. Yeah.
Unajua kuna area zingine zilikuwa too much.
Yeah, it got too much.
Kuna zingine unajua sister yangu alitoka huko like 2 days before.
Yeah, before. Oh, okay. Ile kitu ilikuwa serious.
Yeah.
Na Dubai ilidedisha watu wangapi?
Paka
'Cause najua sijui Oman ilidedisha say 18.
Yeah, hiyo maji ilikuwa
Yeah. Mi shida hata si hiyo maji, ilikuwa ni ile inaitwaje?
Yeah. Hizo masandstorm. Yeah, zilikuwa pia.
Si sandstorm, kuna building fulani ulikuwa unaona hiyo upepo inakamingi kaa ina nini kaa imebomoa mavitu inaingia kwa basement kaa imebomoa magari.
Yeah.
So hiyo ndio mi naogopaga cause hiyo hakuna kitu unaweza jishikilia nayo.
Oh.
Ile kitu umejishikilia nayo nyie wote mnachukulia mnaenda nayo.
Yeah, mnaenda nayo jo.
So hiyo ndio ilikuwa ni harsh.
Yeah, nature wa hash.
Hiyo ndio ilikuwa inanishtua.
Yeah.
Maji of course ilikuwa ni maji iko flat, mahali flat hivi, so kufanya rescue itakuwa rahisi zaidi kushinda ile ina happen TZ saa hizi. Sijui kama unaona hiyo.
Zi.
Yeah, kuna TZ ni maji mob sorry, but ya matope, but sa ina move. Unajua hiyo hakuna kitu unaweza fanya.
Yeah.
Hiyo inakuchukua kama umeenda.
Yeah.
Hii unajua mostly ilikuwa imejaa place ni kaa swimming pool, so rescue inaweza kuwa rahisi kushinda ile inachukua, unacheki msee yuko ndani ya gari but anabebwa anaenda nayo.
Yeah, anaenda nayo. Kusio pia naionaga ushanotisigize mabasi za ocha pataga place imeflood alafu tuko twende.
But inataka mi kuna moja nilikuwa tunaenda TZ, kaambia huyo mzee fanya hivi, wewe simamisha gari, mi nishuke, mi nitarudi, alafu mtakuchukua, nitatafuta vile nitaenda huko hivyo. Juu kuna place hapo nini, ukipita tu na manga kiasi hivi kuna kuwaga na flatlands hapo hivyo.
Yeah, si lazima nifike.
Every time kumenyesha hapo hivyo, ile maji hushuka hapo waga ni violent, unacheki inabeba mamiti manini kila kitu.
Yeah.
Siku hiyo mazee tunapita hivi tunaanza kuona
Vitana na mti imekuwa uprooted.
unasikia huyu msee bado anataka kwenda.
Yeah.
Hizi tulimwambia hapana jo. Tumwambia si tutashuka, wewe kama unataka kwenda enda. Juu kuna watu nikaa waga wako na dead, wewe kama unaenda enda mazee.
Wako na haraka.
'Cause hiyo place waga flat. But saa hiyo maji ukiona vile maji ni mingi inakushtua tu wewe mwenyewe. 'Cause haujui ni wapi itakuwa deep.
Yeah. Alafu mkuwe na Rachel Ruto fulani hapo ndani ya basi takuwa simameni, wacha tuombe kwa jina la Yesu Kristu, sasa tuende.
Wapi kuna shimo. Sasa twende tuimbe twende.
Hata kabla umalize amen ushaanza kwenda.
Mimi unless hiyo gari haina madirisha. Mi kuna place itafika mi nitaruka kwa window. Afadhali niruke niumie nirudi.
Nature huwaga harsh. Alafu I think watu huchezaga na nature, like inakuwaga harsh sana. But sasa inakuonyesha, I think hiyo kitu kwa nasema ya kutrap hiyo maji, if we can come up with a way. Lakini unajua sasa ujinga ya Kenya ni every piece of land tunataka kubuild something on top, because now the idea would be hiyo, like to dig nini, tubonge tu na the Chinese to dig nini, yeah, alafu ikue kitu inavuta tu maji inavutwa ikienda hiyo place.
Yeah. Kubuild, yeah, on top. Yeah. Yeah. 'Cause wao ndio wamefanya hiyo place.
Yeah, so hata gari zinaweza stop for a minute, we are pulling the, alafu vu, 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 then time ikianza kufika tena hivo, alafu tuna nini, but hase wa Kenya tunajuaga.
'Cause hiyo sasa ile time sijui hizi nini za ku produce stima anasema hakuna maji. Hapo ndio wanaweza kuget maji yao. But
Yeah, alafu sasa hiyo maji inakliniwa, alafu tunapata maji.
hatuwezi fikiria.
Yeah. So msa amesema tunafaa kutengeza club, wananeed sijui 500 million kudu hii ujinga. Kuna vitu zingine zile amekuwa akisema ni za kipumbavu sana, but acha tu tacheki.
But
Alafu kwanza pia talking of like the irony hapa Kenya, ulicheki ule msee like former National Museums boss Mzalendo Kibunja arrested over 490 million payment to ghost workers. Ghost workers, 490 million. Like these ghosts were earning some good salaries, eh?
yeah.
Like damn. Yani hii country, like how are we supposed to compete? Ushaishinda kwa hivyo, like tunafaje kucompete? Like hakuna wase
Wanachukua 400 na huyu ni mtu mmoja.
from yes.
Of course akitoka kuna mwingine ataingia, ata do the same, ata do the same.
Yeah.
So hizo do zinafaa kutoka wapi?
Afu raha juu inaitwa jo Mzalendo jo.
Mzalendo.
Afu kaskorong ile ndio raha ilikuwaga. Unaona ile sijui EACC, ile si EACC, alikuwa head of NCIC, ile National Commission on Cohesion something. Yeah, ilikuwa gaira ya ilikuwa inatokeanga now the politicians this week, this one said the Luos have foreskins and this one said the whatever, unakuwa kitu kama hiyo. Ilikuwa gani yeye? Ilikuwa ni NCIC ama ilikuwa yeah, alikuwaga mtu wa ku whatever. Alikuwaga like one of those commissions za cohesion and something, if I'm not wrong. Acha nione. Repeal of the National Cohesion and Integration Commission, if I'm not wrong. Yes. Mzalendo Kibunja, he was appointed as the first chairman of the National Cohesion and Integration Commission, a government agency intended to address inter-ethnic whatever. So after hapo ndio Akabaki to reduce inter-ethnic conflicts. Eh? In this role, he chaired the Nakuru Peace Accord between the Agikuyu and Kalenjin communities. He was the first Kenyan to hold a doctorate in early Stone Age archaeology. Yeah, okay. Makes sense, Joe. Early Stone Age archaeology.
Yeah.
There was ghosts.
Archaeology.
People in the Stone Age believed in ghosts. So hii raya Mzalendo Kibunja jo.
Oh, wow.
Sikia hiyo pesa.
So na punishment yake itakuwa ni nini?
Of course, hata there's not going to be enough evidence. 490 million Kenya upatikane guilty.
Na amekuwa akilipa maghosts.
Since when? Yeah. Hatapatikana nini.
Hatapatikana.
Yeah, alafu we try kumagine the ghost are real. Naweza zituma jo kwa ule msana ni investigate. Alafu niambie ghost zangu like what would Diddy do?
Unazituma.
Alafu nazirelease, but inakuonyesha like corruption in this country, like it's reached a certain level where it's ridiculous.
Oh shit.
Alafu tunafaa kucompete. Sa hiyo akina China, Asia wananyonga. Sisi, these people are celebrated. Like umse akitaka kujiokoa, hii kesi ikiendelea, I think like by 90, by 2026 ajoin UDA.
Yeah. Kesi inaisha.
Iko saved. Kesi inaisha. So like how is supposed to compete? Like, yeah. Like ira ikianza ukauna kati ya dem alafu huu mse akuje like
Niko na 490. Hiyo tu ni ile nimetoa juzi.
yeah.
Niko sure mahali alitoka pia alisha nyakua nyakua kiasi.
Yeah.
Na hiyo uzalendo yake.
Hii country inakuwaga nini. Alafu kwanza, talking of that, tuko ulicheki joke, kuna fake news siku hizi ni mbaya kabisa. So kuna time kulikuwa na hii fake news ikuwa ina go round juu ya Standard Group. Ulichekigi? Kwa some bullshit fake news, eh? Ilikuwa juu ya ati kuna STD zimeshika wasee. Na huyo wasee walikuwa na believe hiyo jinga, chikira zina post. Like buda umecheki story. So of course it was bullshit mpaka nini wenyewe walikama waka release statement because haikuwa ina make sense. Oh, ushawaka kwa media house.
Yeah.
Watu wase wanafanya ka media house ni kama so enda kuna kona ya kudinyana, kunaga kitu kaa hiyo. Like everyone just goes home.
Yeah.
Hawezi sema there is a nini in this company because unless there are orgies there.
Yeah.
Yeah. Kila mtu anaenda nile, I do my shit and go home.
Exactly, yeah.
Especially media house, I feel like sisi ndio we interact the least. Ushai notice media house kuzinakwaga you do your work unaishia.
But unaishia, yeah.
Kuna wasana do, but hizi 9 to 5 zingine ndio mnaingia saa 2 mnatoka saa 11.
Huko ndio kuna kuwaga na wasee wako sijui na work wife, work husband, vitu kaa hizo.
Yeah. But so ulicheki nani? Sifuna alishia interview Spice FM. So wanamuenjoy like ati why are you afraid? Nini nini nini. Why are people afraid of you? I think ama why are people avoiding you? Alafu Sifuna akatoa zile za I want to be assured that I will not live here with anything contagious. So alikuwa na make joke jia.
Yeah, say, oh shit.
Your situation.
Yeah.
And I think they handled it well. Like I could get all up in their feelings because there was a reason to get in their feelings and be like, you're a senator, you're someone respected, how can you make such an irresponsible joke?
Yeah. Yeah.
'Cause hizo rumors zilitembea. Kuna ingine pia niliona ilikuwa sijui ni ya wapi. Na nisankwaga tu hizo ma disease, but fake news.
Na kuna ingine nasikia, okay, sija angalia vizuri, nisikia tu juu juu, so sijui kama itakuwa ni fake news ama ni ukweli. But wanasema, unajua check hizi ma test kits wanatumia za HIV saa hizi.
Yeah.
Hizo za ati a bunch of them zilikuwaga faulty. So there are people walking around here with a bag. Yeah.
Niliona hiyo. I think I saw something to that effect.
Yeah. Niambiwa hiyo story I think jana, but sijafuatilia, tumekuwa tu na stima the whole.
Damn. 'Cause umesikia hiyo nini, like saizi watoi wengi wanatumia, watoi sasa wametupa mbao kabisa, hata watumii hiyo test. Sijua kuna ile test unatumia before, ile self testing. Unajua siku hizi iko?
Yeah.
Ushaifikiria kuichukua?
Uh-uh.
Yeah, okay.
I'm good.
So kuna hiyo, instead of watu hiyo waitumie, what they are actually doing is wanaenda kutumia PrEP.
Yeah.
Unajua PrEP ni ile pre-exposure whatever, yeah. So they use that, which is dangerous because it messes up with your immune system. Hawezi tumia many times. Unajua inafaa kuwa like Meek Mill ametoka from Diddy's house, anatumia PrEP, unacheki, because you don't know what might happen.
What might have
Yeah, but sasa watu wa saizi watu wanatumia PrEP.
Wow.
Watu wanajimess sana. 'Cause kuna zile afadhali kondiko jo.
Damn.
Hey, like messing up your immune system is not something.
Yeah. Yeah, it's not something you want to do. Yeah.
'Cause imenikumbusha ad fulani niliwatch ya US.
Ilikuwa inaenda nini? Ilikuwa ni juu ya drug fulani ya hair loss. Alafu they come to side effects. Side effects ni lymphoma, inflammation, sudden death. Like unashinda kuona hizi ads na zina run.
Sudden death juu ya nywele.
Siku hizi unatumia nini gani wewe? Nini unatumia ni gani, like States una watch?
Niko na on Paramount a lot and Peacock and Hulu.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hizo vitu zote za kina NBC, any ad that is on NBC naziona.
Yeah.
But
Alafu ukiona hizi ads, like why do like wase wa States msewenda tu kwa duka unasema ni aje, inaitwa late follow.
yeah, zoga.
Hii late follow, funny enough, kwa Kijaka ina make sense, ni uchungu ku announce. So late follow side effects, sikia hizi side effects za hii drug ni ya hair loss. Yeah. So you have to choose either utembee ukiwa bald ama dizziness, fever, diarrhea, headache, infection, mouth sores, acne, decreased lymphocyte counts, eczema, herpes zoster, liver enzyme elevations, malignancy, myalgia, thrombosis, shortness of breath, sudden chest or upper back pain, thromboembolism, blood in your phlegm, cough, feeling very tired, increased mortality.
Huku keep.
Hizi nimeruka kitu inaitwa folliculitis, kusijui ni nini. Nimeruka kitu ingine pia hapa inaandikwa okay, blood creatine phospho whatever increased. Like why would you use this? Na inaadvertisiwa na kuna raia itakuwa like, hey, hii nywele sina nywele, wacha niende ninunue late follow. Hey, shit, watu wanafaa tu kuambiwa na Kijaka what late follow means.
Yeah.
Nilichekio drug
Wamependa drugs hawa watu.
nikashindwa like hey.
Juu kuna side effect. Mi hata zile dawa za kawaida si utumie. First mi huenda kuangalia side effects zake.
Yeah.
Kitu tu mildly scary, sijui haufai kunywa maziwa ukichukua hii dawa X.
Yeah, unalenga.
Haufai kufanya hivi, avoid hii vitu sasa huyu niambie tena unaenda ai. Achana nayo.
Check your shit, yo. Like nilikuwa na watch because I was watching like a certain show. It's a very interesting show, jo. Sijui uko na Hulu?
Yeah.
Yeah, kuna show inaitwa Under the Bridge imetokea this week. It's a very interesting show. So it's about this bunch of girls in 1997. They're obsessed with Biggie Smalls. Like kuna like white girls, there's an Indian girl and there's a black girl, and it's based on a true story. Wako obsessed na Biggie, like everything John ni juu ya Biggie Smalls.
Na big, yeah.
So it's a very interesting script. Nini tena ina happen? So moja wao anaenda pamededi and now an investigation is happening. So sita kuspoilia, but una need kwenda kuiwatch. So katikati ya kuiwatch ndio nacheki late full or whatever, sijui vile waliita, talk to your medical care provider. So wakaisifu kwanza vile inarudisha nywele nini nini, then they come to the side effects.
Nywele nini, yeah. Side effects, yeah.
I'm like, shit. Kwa hizo hawaku mention hizi zote na bado hiyo jina ilibaki kwa mind yangu. Niko like, for hair loss, as in understand, kuzile na understand you're battling this and now you are risking, but for hair loss, like fuck it.
Koko, yeah. Yeah. This.
Like, wacha kaende. Like mi raya zimenizoea na dread na nimekuwa nikifeel niko na hair loss mpaka naanza kudebate kana ni kuziangusha alafu nianze tena from scratch nizikeep.
Yeah, 'cause hata wewe niko hapa hivi.
Yeah.
Hapa hakuna yani.
So nimekuwa nikifikiria, of course nitazikata nizikeep pahali, nitry kugrow nywele yenyewe alafu nizireattach. But if you come kwa, oh, mwaf jo, ai kunywa late follow buda jo, after 2 weeks utakuwa ndakuwa like zijo.
Kukunywa hii pill.
Hizi ma States ni country moja ya ajabu kabisa.
Oh. Yeah, wamependa drugs tu sana. Everything.
Yeah.
Like that's why hiyo industry yao haitawahi kukame up na cure for anything, because the money is not in the cure, the money is in you coming back.
Big pharma. Yeah.
It's back, basically ni wale wase wa kona.
Yeah. Alafu yeah, but so hizi ni hizi. Alafu unajua pia inakukumbusha kwa ile time sisi in our mind tuko najuaga States as this country, unajua ile country ya what and what and what. Then unakaa mnasikia shit kaa hizi, uko like, wow, like how is this approved? Like unajua ni FCC, FDA, Food Drugs and Administration, eh?
FDA. Yeah. Yeah.
Your Food and Drugs Administration, like mnapitishaje kitu kama hii? Enye it's a capitalistic.
Yeah. Kuna kuwaga na hao ma lobbyists. Kuna ile documentary ya the hawa wase wa Johnson and Johnson. Sijui kama uliwatch.
I don't think niliwatch.
Kuna documentary ilikuwa inaonyesha vile hawa walikuwa wanatuma wasee nje waende wa get like waende mpaka wapeleke madoctors for retreats, nini kaa hizo.
Yeah, I think niliwatch kitu kama hiyo. Yeah. Unapelekwa ka holiday fulani.
Ka holiday fulani ndo kama uandike nini fulani recommend ya hizo drugs, na useme hizo udu hivi na hivi na hivi when they actually don't do none of that.
Recommendation ya hizo drugs zao. Yeah. Yes, that's the time ati walifanya wase wengi wakaingia kwa opioids, eh?
Yeah, exactly, yeah.
'Cause ilikuwaga like any pain unaandikiwa kiopioid fulani.
Yeah.
'Cause me I think saizi ningekuwa States tayari ningekuwa nishaandikiwa hizo. 'Cause kuna time huwa mkaga na back pain ingine ile niko sure ningeenda States. 'Cause hii yangu inakuwaga nikikunywa mara moja isipowork sawa, I'm good.
No, yeah.
States wako like tumia hii, afu unapata ni drug fulani ile inakupatia certain high before ujue your whole life is around your nini.
Ujue. Yeah.
So yeah, alafu pia still talking of white people, nakumbuka the Dusit attack, eh?
Yes.
So kuna kamlami fulani kalikuwa hapo kanaitwa Christian Craighead. So Christian Craighead kana try kurelease kitabu yake inaitwa One Man In, on how he defeated terrorists during the Dusit. Like, fuck you. Hii ndo kitu moja nikatiaga nao hii, like inaitwanga ni white savior complex ya asi.
Yeah.
Wow, one man. Hii kitu ilikuwa ni hizi raya zinaitwanga Recce Squad. Hao ndio walido the majority of, yeah.
Yeah. Naona yeye mwenyewe ndo alisaidia wasee.
So hii book yake sijui ni nini, I don't know why it's being stopped, but yeah, unafeel nini juu hii bullshit? Like walami niko sure watanunua hii kitabu, si ndio ikitokea?
Yeah, of course. Ndio one vile msee alisave Africans.
Yeah.
Ai, lazima watanunua. Sasa hii hey, Amazon bestseller. Msee mwenyewe ni British, eh?
Yeah, mse British. Yeah, alikuwa kwa hiyo Dusit kuza I think ile ya nini ndio ilikuwa na Maisraeli, ile ya Westgate.
Oh. Yeah.
So kulikuwa na hiyo like, but umse one man in, hata si one man and others.
Tunacheka tu yani. Itabidi tucheke tu cause sidhani by the time tulikuwa tunasikia hiyo story ya Dusit au Recce walikuwa washa clear hiyo nini, ilikuwa sawa ni kusearch for survivors.
Yeah.
So where did he come in?
Afu hii story ya Dusit waga ni interesting sana 'cause it depends with like the version you hear. Sisi naga tulikam kuisikia juu yake saa 8, unakumbuka? Unajua nishabonga na watu kadhaa wananiambia ti story ilianza saa 5. It's a very interesting nini, 'cause nakumbuka hata nikiuliza tulikuwa na John Alanamu, but yeye anasema alisikia maafte. But sasa kuna msee, wase wawili walikuwa ndani wananiambia this whole thing started at 11, but does not make sense 'cause that time kulikuwa na mobile phones, so information nanga kama vile Westgate ilianzaga tulijua immediately. So I don't know kama ni trauma, I think maybe ni hiyo trauma, hiyo attack, like ile mpaka ina kumess up mind, unashindwa, yeah, like kunaendaje.
Yeah. Damn, 11.
Yeah, but I don't know, I think maybe they've confused. Alafu unajua msee kaa huyo wezi mwambia buda umeconfuse, inabidi tu.
Uwezi, unaachana tu na
'Cause msee moja aliniuliza, aliniambia hivyo, alafu nikadungia msee mwingine kumuuliza, "Hey, buda, hii attack ilianza saa ngapi?" 'Cause akaniuliza kwa nini ati 'cause kuna msee ameniambia ilianza around 11. Akaniambia, "Yeah, ilianza around hiyo time." Niko like, ai. 'Cause kuna msee tulikuwaga na yeye nini, alikuwa huko alisurvive. Sijui kama ulikuwa unamjua best yangu fulani anaitagwa Saimo. Msee alikuwa waiter waiter.
Saimo ule, Saimo namjua.
Yeah. Yeah, Saimo unajua alikuwa na nini jo? Alikuwa Dusit jo hiyo time.
Wow.
Yeah, walikuwa na wakio area. So vile kalinuka walikuwa hapo.
Damn.
Yeah, vile kalinuka walikuwaga hapo. Yeah, but sawa walisurvive. Because hiyo kitu ilikuwa some shit.
Hey, ilikuwa some shit.
Ilikuwa some shit sana. Alafu wacha tubonge juu ya dishi kidogo. So kuna a few studies zimefanywa. One of the studies ni cockroach milk is a protein rich crystallized substance produced by specific type of cockroach called Diploptera punctata. So cockroach milk inasemekana ni 3 times as nutritious as cow's milk.
Yes.
Yes. So how much do you want the nutrition?
Ndio nilikuwa najaribu kukwambia ni kiasi gani ya calcium ile inaweza kosekana kwa mwili yangu kabisa nishindwe kuoperate.
Yeah.
Juu itabidi ifike hiyo level. Juu kama kuna kitu nimechukia kwa hii dunia kushinda cockroach, sidhani kunaye.
Alafu cheki jo ile nini, ile picha imetumika jo. Nika cockroach jo, milk ikitoka kwa cockroach terrace. Unaicheki jo. Yeah.
Cockroach. Iko TZ hii ndio unajua inaitwa missionary, eh?
Yeah, oh, ni kulala kama mende ni njonga ni kifo cha mende, ni missionary, si ndio?
Kifo cha mende. So hiki kiroch kiko missionary mbaya, kina maziwa zinatoka kwa titties.
Oh. Yeah, 'cause hiyo ni kitu nashindwa. Kuna studies zile mushindagwa nazo, like the only way neza nini cockroach ni niko na some ninakuwa ni debilitating disease, alafu the only thing nizaniokoa ni maziwa ya cockroach.
Disease, yeah. Ya
Naweza ikunywa hata before ikuwe, naweza kuwa tu bado lakini anything apart from that, just let me just stick to this cow milk.
Yeah.
If it's not nutritious enough, it was not meant to be.
To be exactly.
Yeah. Kushasikiaga pia kuna ile study that, funny enough, ati hatufai kunywa cow milk, eh?
Kunywa cow milk, yeah. Yeah. 'Cause wanasema hizi vitu ziko nini, system zetu haziko developed enough ku digest maziwa ya ng'ombe.
Atioga.
'Cause wanasema cows zimekuwa domesticated in the last I don't know how many hundred years.
Yeah.
So system zetu bado ziko very, haziko mature enough ku sasa tuliforce 'cause ingine haikuwa inatosha.
Na saa kwa nini tunaikunywaga? Okay. 'Cause maybe ndio pata system yetu iko designed to digest cockroach milk. Napata pale.
Oh, yeah.
Alafu unajua kwa machinese hii ndio kitu moja muadmire juu hizi raya. Wapata tu kule tu ini hata wakisikia hii study.
Hiyo ni kawaida. How do you milk a cockroach?
I don't know, man. Napata unaisqueeze.
'Cause squeeze paka, oi. Oof.
Alafu sasa shida ni cockroach jo vile mi nazijua, like kuna hiyo, but sasa swali, which one is worse, cockroach milk ama scientist wa Japan wamefigure out a way to make food from human feces?
Ai, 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 ai. Menace, eh? Out of feces. Hii nilionaga hiyo.
So which one is worse, cockroach milk ama kukula mavi?
I think the
If you had to choose.
do I have to if I have to choose, it will probably be the cockroach. But pia cockroach waga zimekula mavi.
Okay, so oh, utakunywa milk ya cockroach. Oh, okay, niko nafikiri unasema hiyo milk ni worse than human shit.
Azizi, azizi.
Yeah, hapo unaweza nipa.
Ah, shonde hata uniambie ni yangu, ndi yangu ndio hiyo imetoka, unaenda kutengeneza itoke sijui nini.
Yeah, ikuwe chakula.
Ah, azi, wacha ikae.
Alafu inatengenezwa kaa steak. Ukiona hiyo documentary, unajua inakaa kaa steak.
Kiki bacon fulani, kuna niliona ingine inakaa bacon.
Yeah. Mseme kula mavi jo, yeah, eat shit. Hapo jo saa nini, shida ni like, msana kuza like, "Are you hungry?" Like, "Yeah, okay, let's go eat some shit." Yeah. Au sasa hujui ni real shit. Alafu kisha maliza like, "Yeah, you know that was made from human feces." What? Alafu unajua utaanza kuumwa na tumbo immediately.
I thought you knew. Yeah.
Unajua like the human, utaanza kuumwa, utakuwa nini.
Yeah. Immediately.
But some studies should just like, unashinda kuwa na hizi raya like.
I don't think tumekosa chakula to that extent. Unajua kuna ile design mnatengeneza vitu juu ya nini imekosekana kabisa, but hatujakosa food to that extent.
Yeah. Yeah.
So hizi impossible burger tafadhali wachanini tunazo.
Alafu hii ingekuwa pia Aturkana nini university, ina make sense. Japan kuna dishi hiyo.
Kuna dishi ya
Hii ni raya tu inapenda kunusa mavi tu iliamua. Kwa sababu ukicheki picha yake uone ni kama amefunika mapua. Iko na nini?
ako tu poa na vile iko.
Yeah, iko tu poa na nini hicho.
Okay.
So kuna zile maujinga zile mtu anashindwa jo ni aje. Alafu tukiruka kidogo tuende kwa music, eh? On Friday, ilikuwa ni midnight Friday, midnight American time, DJ Premier na Nas wali release their first single, inaitwa ni Define My Name, eh?
Yeah.
Imetuma kwa ile and what defines my name kwa Nas is like, eh? Yes, so ukisikia hiyo project, 'cause by the time hii ngoma inaisha unasema like an album is coming. So do you think we need a Primo Nas album?
Yeah, I'll be that guy who says I don't, but I wouldn't mind being proven wrong.
Yeah. Yeah.
I think ni kitu nishasema before. Kuna wase kadhaa sitaki kuona siko excited kuona kitu yao mpya saizi.
Yeah.
Na hii project ya Snoop juzi ilinionyesha exact
Na Nas ilikuwa upumbavu sana. Aya, nani na Premier.
na Premier.
Yeah.
I was like, maybe some of you just need to chill out now. So nilisemaga hivyo kuhusu Jay, wase wakaongea mbaya.
Yeah.
Who else? Of course MC Shan nishasema kitambo. The only person wa hiyo age naona bado naweza anticipate project yake ni Masta Ace na KRS-One, 'cause bado wako na Somehow they don't lose the beat.
Yeah.
Kuna wase wengine mazee unasikia wakirap nikaa masikio hazifanyi.
Yeah.
Ushakuwa ndani ya ma 3 DJ waka anajaribu kumix acapella na instrumental ya beat ingine na ameshindwa kuzimatch.
Yeah.
Wengi wananisoundia hivyo. So ikishafika hiyo level mi husema achana tu nayo. But unapata KRS, nani, S, Faro, Black Thought, wao bado wana, so I think them they can still keep going.
Okay. Yes. Yeah. Yeah. Okay.
Kuna wengine naona kuna time naona
So unataka kusema Nas kwako is not Nas?
no, Nas haijafikia hiyo level, but production ya Primo of late, and you remember I was like the biggest premiere of late, production yake imekuwa ikinisoundia a bit not evolved.
Yeah. Yeah, okay.
Unacheki, haiko I can't keep hearing the same style of boom bap the same way because yeah.
Yeah, because e beat ni very Primo, ni very 1990s, eh? But I think me, I just liked that. I think you know kituaga interesting na watu, kuna watu wanatakaga mtu evolve, kuna mtu anataka stay the same. Because me Primo husemaga evolve, eh? Okay, I'm happy with him being the same. Apollo Brown ndio tumiwaga nashindwa kwa nini waga mafano wa Apollo. Mufil ni kaa beats zote za Apollo zina sound the same. Hata nikilala hivi nisikie hii alafu nisikie hii ingine, kuna kuwaga na something very familiar kwa Apollo zote.
Yeah. Familiar kwa, yeah.
Primo mufil ni kama we change up, but this is the first single nimesikiza, so ntangoja kusikia wengine. Oh, but ni interesting kusikia mtu akisema ajisikie na Primo hizo beats za siku hizi.
Yeah. See it, yeah, kuna vile yani ka ile project ya nani ya yake na Royce Prime. The first one was really dope. The second one nikaanza kufeel nikaa somehow kicks na hazina punch.
Yeah.
Like remember kitu tuko na jua na Primo ni nini zake zilikuwa zina hit, ziko heavy.
Yeah.
So hizi zinaanza kusound ziko light kiasi. And then the third one, nikaona hapa sasa. Then kuja kusikia hii ya Snoop ya juzi.
Yeah.
Of course before that kuna vitu kadhaa amekuwa akifanya zile mimi nimelike. Kuna moja amefanya na anaitwa Romsteez na huyu msee Westside Gunn.
Yeah.
Nililike sana hiyo beat.
Oh, okay.
Yeah. But sasa kuna zingine mazee unasikia, mbona hizi vitu za nini hazina ile punch ya Primo, but ziko na the same BPM ni hiyo 92 92 to 94.
Yeah, hazina hiyo. Yeah.
So to some extent naona maybe change it up kidogo, add something, stop using the same equipment, come back to the new stuff.
Okay. Oh, okay.
But juka kama nini Marco Polo hiyo project yake na S ya juzi, from start to finish sija skip hata ngoma moja.
That's interesting. Yeah. Yeah.
That's how good it is. But huwezi kuicompare na Marco Polo za kitambo because hazina ukisikia huwezi sema, ah, that's a Marco Polo signature, unacheki, but ni dope bado.
Yeah. Yes, hawezi.
So that's what I'm looking for in a producer, I think.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yeah, makes sense. But mi so nimesikia hiyo ngoma moja so far and it's impressed me. Maybe now I don't know, am I impressed because of ile nostalgia of the 90s because I miss it, ama is it whatever, is it really dope?
Yeah, 90s. It's really dope.
So now I'll see like the whole thing as a project, because hizi kisema Magic 1, Magic 2, whatever, zilini lose at some point.
Yeah.
There's tracks I loved on it na kuna tracks sikupenda.
Yeah.
So but sasa hii juu ni Primo and whatever, we'll see. So I'm looking forward to kusikiza maybe the whole project and seeing like how that ends up being. Alafu nakunga ile siku tukinini tukibonga vile tulienda tukibonga, alafu naitwa nini, tukarealize hatukuwa na sound, eh? Tukuwa tumebonga juu ya hii album ya nani ndio iko imetoka kutokea, album ya Butros. So hii inaitwa Mtindo.
Oh, mtindo, yeah.
So of course the first track inaitwa Nyash na haimaanishi Nyashinski, and this thing will always mess with my mind. Mpaka nikaanza kushindwa ama ni aka producer, unajua kuna ka producer kalisiu Nyashinski jo.
Yeah.
Sasa sijui ka yeye ndio producer wa Nigeria ama yeye ndiye aliendaga Nigeria akasema waanze kuita rasa Nyash jo, 'cause ashindwa na hii.
'Cause nilianza kusikia hii story ya Nyash kwa mwa Nigeria kitambo on Telegram.
Yeah.
Zile mavideo zao za nini wakiitarasa Nyash.
Yeah.
Sasa sijui vile Nyashinski alikuja akaona ashote jina yake pia iko rasa, 'cause maybe anaweza jina
Nyashinski amekuwa kitwa Nyash since huko early 2000s, eh?
from kitambo. Yeah.
So hii ni ujinga ya Nigeria ndio imeanza majuzi juzi.
Imeanza juzi juzi.
Sasa sijui kama ni akaproducer kanaitwa Sam Eli, kamse kaliproduce Watch Watch. Sasa sijui kama ako ndio kalienda huko jo, kako like that reminds me of that Kenyan.
That's nyash. That's I make sense. Like, alafu I understand like Nigerians using that term, sisi using it, I feel like to some degree mi unajua siwezi ita rasa ya dem hiyo jina 'cause I'll always associate it with him and he's an artist I respect.
Nyash. Yeah. Yeah. Yeah.
So hakuna vile nitaita, mi nitaita tu rasa.
Rasa.
That chile had nyash. Zii. I'm not, but now tukitoka from hiyo, like tukiangalia, nimekuwa nikisikiza hiyo album, eh?
Yeah.
Imeniimpress sana jo.
Okay.
Like, but so kuna macollabos kadhaa hapa.
Mm.
Of course kuna Major Majors, unajuaga vile uaga jo.
Yeah.
Alafu kuna Blocks Hot iko na Kali.
Mm.
Kuna kamse kanaitwa Quiz, sijui kama namjua, QW whatever, ni msee inakaa iko influence sana na stori za hii sound ya nini, ya Atlanta.
Mm.
So he knows how to do that Atlanta sound, eh?
Mm. Mm.
Vile for sisi it's too whatever, but somehow he knows how to do it.
Mm.
Kuna ngoma yake na Vijana Barubaru. I found that to be super interesting.
Mm.
But now the whole project, like one of the things nilifurahia kabisa ni the last song on the track.
Mm. Mm.
Chiki vile matime ukisikiza, especially an artist who's popular like this, ukisikiza album zao zina soundigi ka compilation, eh?
Mm. Mm.
Hii album I sound ka compilation. It actually sounds like an album. Like this comes to this, this comes to this.
Mm. Mm.
So on the last song inaitwa Business Mind, he talks about now growing up.
Mm.
So kuna hii time tulibongaga na yeye, alibonga juu ya budake na vile budake alidedi nini.
Mm.
So I don't think we dug into stories zake na the mom, but kwa hii this song he like portrays the fact that they didn't have like a perfect relationship.
Mm. Mm. Mm.
So ati kuna kitu madhake alimuulizaga ati nani alikuambia kukulike ni a must, ajua like, eh.
Mm.
So alafu anatoka vile the mom abandoned nini.
Awesome.
Like it's such a dope song. Alafu the fact that anado the verse and still sings the chorus, like I'd want to know like ile like mind state yake.
Mm.
Alafu it's the last song on the album, ile unaishi uko like shit.
Yeah.
Alafu sasa kitu funny, kuna kabuda fulani kanakuaga ka player hater, anakuaga on Facebook, like Kenyan artists can't do anything right, unajua wale they just complain.
Mm. Mm. Mm.
He do lile review album na pia akasema Business Mind is my favorite track. Like hiyo ngoma ni some shit, ni some shit.
Okay. Then I'll check it.
Like it's especially for I think your generation ile, like unajua ish rap whatever ni wasewa happy music.
Mm. Yeah, sure. Yeah.
For someone to do such a deep song like that was, hiyo ilikuwa surprise.
Mm. Mm.
Like ilikuwa ile, 'cause of course kuna zile ngoma light light, Buruklyn Boyz, zile za inakuanga nini, kwa nini kesho. So kuna ngoma inaitwa Dera.
Yeah.
So hii Dera niko naenjoy nayo wife, 'cause umsana bonga juu ya Halima nikikuona nenene umevaa dera nanana Fatuma nikikuona unajua umevaa dera. So the first time ile nimeisikia naishia kejani napata wife amevaa dera, so nikamsetia nikamwambia sikiza hiyo ngoma. Yeah, so it's a very interesting project.
Oh, yeah.
Kuna ngoma inaitwa Formula 1 na Ice Prince.
Mm.
Alafu wamesample, funny enough, wamesample inaisha na speech ya Malcolm X.
Mm.
Yeah, that's also another thing ile siku expect. So it's a very interesting project.
Nitaenda kucheki.
Uende uisikize.
Mm.
So that's like I'd say the rap project nimekuwa nikisikiza, because the singing project nimesikiza ni nani anaitwa Fancy Fingers, Polycarp wa Sauti Sol.
Mm. Mm.
So that was a good one.
Oh.
Alafu ikikam to US, mse nimekuwa nikisikiza bado tu ni Ransom. Like nimesikiza Ransom jo.
Ransom peke yake.
Like nikiwa on my walks, 'cause muchapagana taigi nilikuwa nachapa 5000 steps, saizi natry kufanya 6000.
Yeah. Okay.
Inakuwaga tu ni Ransom jo. Ta, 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 ta.
Oh, Ransom.
Like nimetry so many artists that I love and I just end up feeling like hata nitry hiyo album ya nani, 'cause it's a very good album, hiyo Marco Polo na Ace, but just working with it is not, hainipatii the same.
Mm. Yeah. Na Ace. Mm. It's not, mm. Mm.
Na funny enough, I don't know kosha notice Ransom si mse wa kutumia tip kicks and whatever, anakuwaga mostly
Yeah. Ni zile hizi mavitu za kina Alchemist za siku hizi.
yeah.
Kuna vile zinaniudhi zingine yani.
Kuna time, 'cause kuna time wish tu ikuwe just some boom bap shit.
Ikuwe hivyo, yeah. But wamezi overdo.
Yeah, but
Yeye na mse fulani anaitwa Derringer na nani. I think huo mse producer ya Ransom, mse Harry Fraud, yeah.
'Cause hii ni ya Harry Fraud.
Yeye I think amemaster hiyo art ya kudo tracks zile hazina drums na zile ziko na drums.
Yeah. Yeah.
So zake zinatokea vipoa. But mi kuna vile, especially when it's, let's say, Alchemist with Rock Marciano. Maybe it's 'cause nilikuwa nime like Roc Marciano kitambo akidu boom bap.
Yeah, boom bap, yes.
'Cause hizi hazingiani kwangu. I don't like them at all, at all, at all. So every time nasikia nini haina drums, kwanza kuna moja Planet Asia, I think ni Planet Asia na either Alchemist or one of these producers pia haina drums, maze niudhi.
Najua hiyo nini.
Yes. Yeah, so maybe that's sijasikiza hiyo Ransom vizuri, 'cause pia mimi sijakuwa on music that much apart from hiyo S na I think wale watoi Cos Contra.
Yeah. Yeah, najua. Yeah. Yeah, 'cause Contra, yeah. Those dudes, they are good at their shit. Damn.
Kuna ka EP fulani walitoa.
Kuna hii mpya 2024 z.
Yeah, si yeah, it's 20, ni 20 24, yeah, kuna EP.
Yeah, 'cause just ishote yo.
Yeah, kuna hiyo EP inajiita what, something mixtape.
No, wacha nicheki kuzat.
Mi okay, zangu mi waga ni Spotify, so wao waga ni Tidal, eh?
Wacha mi mtu wa Apple Music.
Hapo, maybe
Tidal walinianzia za ovyo, walitoanisha ile nini, oh, The Old Way mixtape December, sijaisikiza hii.
the old, oh my God, mwaf, embo enda usikize kaona enjoying ma double entendres.
Ah, inaenda kuifurahia, inaenda kuifurahia. Yeah, 'cause najua hizi raya zinakuaga like, alafu vinakuaga na psych, yani hizi dudes waga na energy ingine mpaka it's just nini.
Ai, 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 ai. Yeah,
Yeah.
so
Ah, sawa, so I think I have something ya kunini. Yeah. Na kuwatch, una watch nini?
Kuwatch hakuna kitu ya maana nimewatch.
Oh, okay.
Saizi ndio nataka kuanza maybe ku go through some nakumbuka niko na season mzima ya Fargo sijawatch. I think the new season dropped.
Oh, okay. Okay, ilikuwa poa, ilikuwa poa.
Then hiyo Brunga ya 50, I think pia sikuwatch hiyo finale, hiyo season ya mwisho.
Power.
Hii si Power, hii ingine,
BMF.
not BMF. Hii iko na kina Joey Badass ni
Yes, ni power something.
Power
Ghost, yeah, in that power universe.
yeah. So hiyo season ya mwisho sikuwatch.
Kanan something.
Kanan, yeah, Raising Kanan, yeah.
Yeah.
Because hiyo, I think out of the ones that are playing right now, hiyo inanimekia sense kiasi na BMF. Although BMF maze acting, just get actors maze.
Kuna time inakuwaga.
Hii story ya kuweka mtoi wa Mitch juu ni mtoi wa Mitch doesn't make sense to me.
Yeah. Okay, mimi nikumbusha kuna show muwatchigi on Stars ya udem waga yuko addicted to drugs but anawak kama nini, Coast Guard.
Oh, nani yule alikuwa kwa Sopranos?
Yeah, hiyo nini inaitwa nini?
Jackie, Nurse Jackie. No, as in hakuna nini mpya sasa?
Si kuna show ya Stars ya dem fulani inaitwa nini jo, Stars original, wacha niandike Coast Guard.
Oh.
But apart from that, Stars kuna show na watch, ni show fulani ni disturbing to a certain level. I don't know what to feel about it. Na watch inaitwa Mary and George. So Mary ni mother George, but Mary ana pimp out George. So iko set in those masiku za makings in England. So mother ni kama alikuwa anataka kugrow kunini, kugo up the whatever, so akaanza kupimp, nikaa ana pimp mtoi wake.
Yes, mtoi wake.
So it's a very interesting show, but kuna zile scenes hizo za, unajua hizi like raya mbili unapata zina pata jo king jo anaokotoa rasa jo, inabidi jo ni skip jo, 'cause pia kuna zile zinakuwaga weird, raya nipate nikiwatch hiyo shit kabla nijitete. This is not why I enjoy the show.
Nishakuchapia hiyo story ya best yangu. Before wani explain it. Of course the next day I understood it, but they had to make me watch the movie.
Yeah.
Best yetu Chalo. So nimetoka tuna work home nini, tuna work Ghetto Radio. Nakumbuka vile tunatokaga hizo ma late night.
Yeah.
So hiyo ndio time amepatana na huyu demu wake. So nikawapata wana watch ile movie ya Kifrench najita Perfume. Is it Perfume?
Yeah, Perfume, yeah. Kwa some nasty as ilikuwa really good.
Yes. So kulikuwa kuna scene fulani hapo hivyo ilikuwa ni orgy kwa nikaa kifield or some shit. So both of us had keys, hatukuwa tunashughulika na nini. So especially when you come like late past midnight, haukuwa unanokia msee mwingine akufungulia.
Yeah.
So nimefungua, so unafunguaga hivi mlango, living room ndio hiyo hapo, sasa ndio uende kwa room yako.
Yeah.
Sasa kwa living room nacheki TV iko on, iko na hiyo orgy ndio scene.
Na umepata na demu yake akiwatch.
Alafu iko hapo, uko hapo na demu yake wana watch. Kaniangalia tu kama nimepita, nikawasalimia tu,
Eh.
nikawapita kaa nimeishia kwa bedroom yangu.
So I think walishindwa nini ina go through mind yangu hiyo time. So the next day I watch hii movie.
Ile kuiexplain bila.
Ndio kuexplain bila kuexplain, yeah. So nikawatch movie. Hey, it was a really interesting movie, but hiyo scene yenyewe ukipata mtu, yani kuna vile ukiingia kwa room upate msee ana watch kitu fulani na imefika, alafu the worst thing ni most of the time utapatikana kwenye hiyo scene, hiyo scene mbaya.
Yeah. Hiyo scene mbaya.
So mazee sasa inakuwa uncomfortable, yani how do you even start explaining?
'Cause the same thing na P Valley. P Valley siku hizi siwezi watch hiyo shit.
Yeah.
Ulicheki like the way it went, like hiyo P ilianzaga Pussy Valley, alafu ikachange ikakuwa Penis Valley jo, haraka jo.
Yeah, and it was very quick.
Yeah, like from whatever
It's like they ran out of stories in the first season, but it was popular. They want to keep it going.
Yeah, kuna hiyo nini jo ilienda piki nini isho sikijua nimeshindwa kupata jina yake jo. Iko na kuna kamsee kathag fulani tu kanaitwa ni Okoto ama Okota, whatever. It's a very interesting nini, like the acting is so good, eh?
Oh, okay. Yeah.
Kuna kuwaga no dem waga na struggle na like whatever abuse. Acha nione jo stars, nimetry kuitafuta nimeshindwa, but so that's one of the nini. But of course kitu ingine ile pia na watch ni Manhunt. Kuna Manhunt ya ni juu ya kutafuta umse alidedisha Abraham Lincoln. So iko hiyo ni an Apple TV Plus original. Alafu kuna Sugar ya Colin Farrell, Apple TV Plus original pia.
Sijawatch.
So that's interesting. But me, like the big recommendation ndakupatia ni nani? Ni Under the Bridge. Under the Bridge itakubamba.
Nitaenda kuicheki, wacha nikacheki hiyo.
Like the acting is so good, eh? So Under the Bridge is one of the things na watch. Of course locally, nimekuwa nikiwatch Anasto To na Disco Matanga. Disco Matanga ya nani?
Oh, niko episode I think 1.
Disco Matanga ya Jackie Vike.
Yeah, Jackie, yeah.
Yeah, jo. Yeah, so that's nini.
Oh.
So Anasto To, funny enough, I don't think nimewatch episode ya hii wiki. I think by the time tunashoot hii sikuwa nimewatch.
Yeah, me I think nitazienjoy.
Kusiwatch na wife. Kuzi binge watch zote.
Yeah, 'cause nilifika episode 2, then nikakuwa distracted, sija rudi back to that.
Yeah, so kuna hiyo. Alafu in the whatever world, in the what, in the like digital whatever electronics world, eh? Kuna hii story moja jo nilicheki interesting sana. Sony, ati TV zinareleasiwa na Sony this year, wanadu Prime TV calibration. So kitu fani ni kwa time nikibongaga na wasee juu electronics, mwambiaga mutumia Prime kuona if a TV is good enough, because shows za Prime zinakuaga hard for TVs, like TVs will struggle, napataga picha inakaa. So saizi jo nini inaitwa Sony, ati Sony wamechapa deal na Prime design depending on the model for hizi new TVs, signal inatumwa like Prime TV ina detect which TV unatumia ya Sony, alafu inakutumia the signal ya specific for that TV ile inajua you're going to enjoy the picture.
Sony, yeah.
How dope is that?
Oh. Oh, that's super dope, yeah.
Yeah, inaonyesha vile technology na inaendelea kunini.
Yeah.
So I found that to be so,
The three new ones sijui zimetokea za Sony, eh?
yeah, kuna Bravia 7, Bravia 8, Bravia 9. So Bravia 9, it's not even OLED, ni mini LED, and it's more expensive than the OLED, which saizi wasee wanashinda like, yeah, si Sony wanatry kuduni. So hiyo ni nini moja. Sony pia alirelease headphone fulani ya bass, sijui kama umecheki, inaitwa Ultimate.
Sijacheki.
So Alt, ULT, ya bass kabisa. Raya zinasema ati the bass thumps mpaka ulikuwa unaifeel kwa mwili jo. Like hiyo ni for bass heads. So mi kuna time inadependigi, kuna time utaka that bass na kuna time ingine mutakaga tu sound ikiwa tu whatever.
Yeah. Nikiwa balanced
But me of course like the biggest disappointment nimepata this year ni by headphones za Philips. Ziliniangusha jo. Ilikuwa like quality ingine trash, yani ile nashindwa ni nini.
Yeah.
But so hizo ndio vitu nimekuwa nikifuatilia.
Okay.
So hii imekuwa ni episode
3 what?
302. Yeah, so vile tunaambia stay safe out there. I think saizi ni that flood season. So if
Yeah, stay safe. Kaa unakaa tu kwa mi kutoka kwa nyumba.
yeah.
Hey, ni ngumu. Kunitoa kwa nyumba ni ngumu.
Kwanza kwa keja, baki kwa keja.
Yeah.
Like jua gava ya Kenya ijali. Unajua ile like, oh, we are sending the rescue guy.
Yeah.
Yeah.
Utashangaa.
Utashangaa.
Yeah.
Especially saizi unaona imeanza kufikia Mandai mpaka hivi.
Yeah.
Alafu hizi vitu ukiona Nairobi imeflood, maji imefika hapa, usiblame nani Sakaja.
Sakaja.
Let's be serious bana.
Yeah, hiyo nayo sasa imefika level ya
Yeah.
dunia imefika mahali. Unajua hizi vitu zote ni Kuna kicycle fulani waga zinafuata.
Yeah.
So unapata kitu ilifanyika maybe 100 years ago ndio inafanyika saizi. So unacheki hata hiyo story ya solar eclipse, tuliambiwa the next one sijui ni miaka mingapi, because all these things happening.
Yeah. Yeah, they have to nini.
Yeah.
Yeah, but natural, there's a certain level of nature that no drainage can help.
Hatuwezi can help, yeah.
Like the simplest explanation hupatiana ni hivi. Saizi tukiamua kutengeneza drainage ya sink, sindio? Maji itatoka hivi, sindio? Ingie kwa sink iende. Mvua ni tengeneza hiyo maji inaingia kwa the whole pipe at the same time.
Yeah.
Acheki. So there is no amount of drainage that can stop nature. That's why even the most advanced cities, wewe place umekaa hapo ukiblame Sakaja juu ya drainage, ushajiuliza kwa nini Dubai?
Yeah, exactly.
Dubai is a city that's so well thought out, eh? Bado ina flood. Akina Houston, Texas, ni nini ngapi tumeona Houston kaa maji imejaa hii level?
Imejaa, exactly. Yeah.
So nature ni nature.
So kuna level ile, yeah, kuna ile level huwezi blame.
Yeah.
Yeah.
Can we try and do some things different? Yes. Instead of building some high rise apartments kila pahali, let's think of vile tunaweza trap hii maji haraka haraka itoke from nini.
We can. Na iweze kutumika in places where they actually need water.
Nilicheki story ilikuwa wapi? I think in one of those Asian countries walikuwa wanatumia certain like material, wacha tuta research juu yake, but whatever ile inasuck hiyo maji haraka kabisa.
Yeah.
So maji kinini hiyo nini na inaninio maji, like it whatever absorbs the water super fast.
Yeah.
Alafu wanatumia hiyo maji sijui kufanya nini. Hizo countries ziliwaga zimeendelea kusana.
Yeah.
Nicheki even there is a public road iko South Korea where nini hizo gari ndo zina generate electricity. So hiyo wana stand kinetic energy into so there's that level.
And
Alafu of course sisi hatuhitaji all that, we have the first ladies prayers, sindio?
yep.
Yeah. So imekuwa ni episode 302 kama kawa. Like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yep.
Tukimalizia 302 tukisema iko nini.
Iko nini.